Mfanyabiashara mmoja maarufu sana nchini Marekani anaitwa Dan Spina alishawahi kumwambiaga mwandishi katika mahojiano na yake na TV station fulani nchini humo kwamba nionyeshe marafiki zako nami nitakuonyesha kesho yako. Akiwa na maana kubwa sana kwamba watu wako wa karibu, marafiki zako, watu waliokuzunguka, watu ambao unatumia muda mwingi sana nao, wana nafasi kubwa sana ama mchango mkubwa sana katika maisha yako kujenga ama kubomoa. Kwa hiyo tukiona rafiki zako ni watu aina gani, tunaweza tukakujua pia na wewe ni mtu aina gani. Lakini nikukumbushe tu, hata wazee wetu wa zamani, si ndio, tulivyokuwa wadogo, walikuwa wanapenda sana kutuambia kwamba watu wale usifatane nao, watakuharibia maisha yako, watakuharibu kitabia. Lakini pia mtu utapoharibikiwa kitabia, watasema fulani ndio kamharibu mtoto wangu. Unajua inamaanisha nini? Kwamba ulikuwa naye sana karibu na ile tabia yake ikakureflect na wewe ukajishangaa una tabia kama zake. Marafiki zako si watu wa kukaa nao na kupeana kampani kufarijiana tu, hapana, bali ni watu ambao watareflect moja kwa moja katika tabia zako za kimaendeleo na mienendo yako. Kuna mitaji mingi sana ambayo inaweza kukufanya ukafanikiwa katika maisha, lakini marafiki ni mtaji wa kipekee sana. Unaweza ukawa na pesa nyingi sana, na tunazisikia story nyingi, mtu anapata pesa nyingi sana lakini marafiki zake wanasababisha pesa zote zinaisha kwenye urabu, kwenye starehe. Marafiki wa karibu. Lakini watu wanapata pesa kidogo sana lakini anafanikiwa. Kwa nini? Marafiki wa karibu wanajua jinsi gani ya kumuongoza mwenzao, jinsi gani ya kufanya kile kitu ambacho kinaweza kuleta maendeleo kwa mwenzao, lakini pia mwenzao anajifunza kutoka kwa marafiki zake. Usiwachukulie poa marafiki. Jitathmini, marafiki uliokuwa nao katika maisha yako ni watu wa aina gani? Kama ni wazembe wa kufanya kazi, nao utakuwa mmoja wao. Kama ni watu wasengenyaji, wanapenda sana kuwasema watu, labda wewe pia utakuwa mmoja wao. Kama sio watu wa kujituma, na wewe pia utakuwa mmoja wao. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwekeza katika nguvu mali ya marafiki. Tusiwekeze tu kwenye kipato na tuangalie tupate mtaji wa pesa, lakini kumbe hata marafiki pia nao ni mtaji. Nataka nikuachie ujumbe mmoja mzuri sana. Wanasema maji hufuata mkondo. Nisikilize vizuri. Mafanikio ni kama maji na mienendo ya maisha yako ndiyo mkondo. Kwa hiyo kama mienendo ya maisha yako ikitengenezwa vizuri na ikawa vizuri, basi mafanikio yatatiririka katika maisha yako. Kuanzia leo, tathmini una marafiki wa aina gani. Kama unaona hawawezi kukusogeza mbele katika mafanikio, sio dhambi kuwaacha. Usivunje na urafiki, lakini usitumie nao muda mwingi kwenye maisha yako. Tafuta wale watu ambao unadhani watakupandisha kuwa juu na sio kukubomoa. Tafuta marafiki bora na sio bora